Sasa kuna mambo mengi ya kuyazungumza kuhusiana na historia ya Sheikh, lakini niguse vipengele vitatu tu. Kwanza kabisa, zuhudi yake Sheikh rahimahullah taala kwenye maisha haya ya dunia, kuacha mambo ambayo hayana budi katika maisha ya dunia, au waraa yake, kuacha mambo ambayo huenda yanaweza kumdhuru mtu katika akhira yake. Zuhudi ni kuacha vitu vya ziada. Zuhudi si kuacha kuvaa vizuri. Zuhudi si kuacha vitu vizuri. Zuhudi ni kuacha vitu vya ziada ambavyo pia huenda vikakushughulisha. Kwa maana kama wewe una gari mbili, basi wewe na moja tutosha. Kama una kanzo tatu, basi mbili zinakutosha. Hii ni zuhudi hiyo. Lakini pia wara yake Sheikh rahimahullah ta'ala. Wara maana yake ni kuacha vitu ambavyo huenda vikakudhuru akhira. Kuna vitu vingine havina faida. Toka sana kuangalia vitu ambavyo havina faida, huenda vina madhara akhira. Kwa Sheikh alikuwa vipi? Alikuwa ni mwenye kuviacha vitu hivi. Baadhi ya maulama na masheikh kama vile Muhammad al-Mursi ameeleza katika kitabu cha Jawanib min Siyar al-Imam, wakati mwingine Sheikh rahimahullah ta'ala alipelekewa habari ya kununuliwa nyumba. Sheikh alikuwa anaishi ghorofa ya kwanza, nyumba yake alikuwa akiishi. Lakini alipelekewa habari kwamba Sheikh, bwana, nataka tukununulie nyumba. Jawabu la Sheikh alichukia, alafu akasema inna musafirun, sisi watu tunausafiri, sisi ni wasafiri, kwa maana ila dari al-akhirah, kuelekea nyumba ya akhira. Kwa sihitaji hilo. Kadhalika qalilu ma hum, ni wachache ambao wanaweza hilo. Na pia Sheikh rahimahullah ta'ala aliwahi wakati kipindi anaumwa pia miguu, mtawala alimwambia sitaka tukujengee nyumba ambayo itakuwa haina daraja, yani nyumba ya chini ya kawaida, chagua mahala unapotaka tukujengee nyumba. Sheikh rafa kwa Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh akakataa pia, akalikataa hilo. Na huyu al-Mursi ameeleza pia katika kitabu chake hicho, mara nyingine Sheikh rahimahullah ta'ala alipelekewa zawadi, ilifanyika hafla, Al-Malik Faisal alimpelekea zawadi Sheikh rahimahullah ta'ala ambayo ni takriban yani kama 300,000 hivi za Saudia, ni hela nyingi sana, sababu 500 ya Saudi inaweza kuwa ni kama 500,000 ya kwetu. Sasa apewe 300,000. Alipewa zawadi hiyo Sheikh rahimahullah ta'ala. Sheikh pale pale akatoa kalima kwamba hii zawadi yangu na mali niliyopewa ipelekwe moja kwa moja kwenye Darul Hadith Al-Khairiyya ya Makka Al-Mukarrama, kwamba mali yote wala hakuchukua chochote Sheikh rahimahullah ta'ala. Sasa nani anaweza kufanya hivyo? Yaani kwa mfano tu mimi hapa aje mtu, je, naweza kunifanya hili? Wakalilu mambo. Lakini pia hata kuwapendelea ndugu zako, jamaa zako. Amekuja mtu, bwana shika hii, kuna ndugu yako mwalimu, bwana nimepewa milioni 1, shika hii milioni 1 au shika 700,000 au 500,000. Sisi pia hilo hatuwezi. Kwa hivyo hao ndio maulama, na habari ni nyingi sana. Habari kuhusu shekhe ni nyingi sana. Kwa hiyo upande wa kwanza kwenye upande wa zuhudi yake na waraa yake. Lakini pia upande wa pili, upande wa as-sakha wal karam, upande wa ukarimu wa Sheikh rahimahullah taala na juhudi yake rahimahullah taala. Namna gani alikuwa mkarimu Sheikh rahimahullah taala? Sheikh alikuwa ni mkarimu mno na alikuwa ni mwenye kujitolea na kuwasaidia mafukara na masakini. Mara nyingine imetajwa kisa cha bwana mmoja aliyekwenda kutaka kuiba kwenye nyumba yake Sheikh rahimahullah taala, kwa sababu ya shida ambayo imempata yeye au kwa upande wa mama yake alikuwa anaumwa, lakini hapo anafahamu ni nyumba ya Sheikh. Sheikh alitoa amri akamatwe na walinzi na akawaambia mzuieni kwanza nikasali alfajiri, nitakuja kuzungumza naye baadaye. Sheikh amekwenda amerudi, akamwambia mwacheni, mpeni chai kwanza anywe. Anywe chai, baadaye akahojiwa shida nini? Mama yangu anaumwa na inatakana 8,000 ya Saudia, 8,000 au 7,000. Sheikh rahimahullah ta'ala akaandika sheki, mpelekeni benki fulani akachukua hiyo hela. Sasa hebu angalia namna gani Sheikh alivyokuwa. Mara nyingine kuna habari inatajwa Sheikh alijiliwa na mtu anataka 2,000.
Lakini yule bwana alipoandikiwa sheki akaenda akabadilisha pale akaongeza sifuri moja, ikawa ni elfu ngapi? 20. Shekhe akapigiwa simu, kuna mtu amekuja 1 2 3. Shekhe akamwambia huenda ana shida, mpeni. Ndio maisha ya shekhe yalikuwa hivyo. Bali wakati mwingine huyu miongoni mwa mashekhe wanataja Sheikh Abdurrahman ibn Jalal ameeleza katika baadhi ya vitabu na baadhi ya sauti, liqaa ma ayan ali Dilam, alipokuwa anazungumza na watu wa Dilam asema Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa wakati mwingine akija mtu fukara hamrudishi Sheikh rahimahullah ta'ala, kama anacho anampa. Wakati mwingine inafika msaada hata masala ya kununuliwa nyumba, kama kuna binti alikuja kwa Sheikh ana shida akanunuliwa nyumba, Sheikh akafanya shafaa akamuombea anunuliwe nyumba. Kwa Sheikh alikuwa hivi. Na kuna wakati Sheikh alikuwa akichukua mali anazigawa, mwisho wa mwezi ikija zile zikija sadakat kwa Sheikh, Sheikh anagawa kama mshahara vile. Kwa Sheikh alikuwa maisha yake ndiyo haya. Sasa kwa mukhtasari, ni upande wa pili katika upande wa as-sakha na karam na jud, na habari ni nyingi pia katika hili, lakini nimalizie na upande wa mwisho sasa, upande wa kutekeleza sunna pia, upande wa Sheikh rahimahullah ta'ala, namna gani Sheikh alikuwa ana himma ya kufanyia kazi kila sunna ambayo inapita mbele yake. Nataja baadhi ya vipengele kwa mukhtasar. Hapa mbele yangu na kitabu hiki kimeandikwa Al-Imam Ibn Baz, Durusun wa Mawaqifun wa Ibar, amekiandika bwana mmoja As-Sadhani. Katika kurasa wa 34 ameeleza namna gani shekhe alikuwa akitabik sunna na elimu anayoisoma, ambapo sisi pia tunapata faida kubwa sana katika hili. Kwa hiyo mwanafunzi anaposoma na mtu yeyote anaposoma, hamu yake kubwa ni kufanyia kazi sunna, kufanyia kazi kinachokisoma, si kusoma min ajili takthir, kwa ajili ya kukithirisha maalumati peke yake. Lengo ni kusoma kwa ajili ya kufanyia kazi na kujitahidi kila unachokisoma. Ukisoma adhkari za asabaha wal masaa ufanyie kazi, ukihifadhi dhikri fulani ufanyie kazi, kila unachokisoma hivyo ufanyie kazi. Kwa mfano hapa ametaja kipengele cha kwanza, mutabaatu sheikh lilmuadhdhin, namna gani sheikh alikuwa akimfuatilizia muadhdhin anapoadhini. Fa sheikh rahimahullah ta'ala kana idha adhana almuadhdhin yaqta'u alkalam, sheikh alikuwa pindi anapoanza kuadhini muadhdhin ukata maneno yote, anaanza kuitikia adhana, sawa kana alkalamu hatifia au muhadathatan liman hawlahu, sawa sawa mazungumzo kwenye simu au mazungumzo na watu pembeni mwake. Nani anaweza hili? Kwa sababu shekhe anafahamu sunna ya kuitikia adhana, na maulama wameeleza hilo. Bal Ibn Hajar ametaja hadithi katika Fath al-Bari ya Ibn Jurayj asema hudithtu anna an-nasa kanu yansituna lilmuadhdhin insatahum lilqiraa. Imesimuliwa kwamba watu wakati wa masahaba walikuwa watu wakinyamaza kwa ajili ya kumfuatilizia muadhdhin, kunyamaza kwao kama vile kunyamaza kwao kwa ajili ya qiraa. Fala yaqulu shay'an illa qalu mithla, muadhdhin hasemi kitu isipokuwa na wao watasema mfano wake. Kwa hiyo shekhe alikuwa hivyo pia, idha sami'tum almuadhdhina faqulu mithla ma yaqul, semeni kama anavyosema muadhdhin. Kwa hiyo na sisi pia tujifananishe na sahaba na maimamu, na pale tunaposoma jambo tufanyie kazi. Jambo linahitaji subra kwenye sunna. Sikia adhana, ulikuwa unazungumza na mwenzako, nyamaza muda kidogo tu, dakika 3 5, kisha adhana, pate fadhila, tabiki sunna. Simu pia mtu alikuwa anazungumza naye, mwambie bwana baadaye, ngoja adhana. Jambo linawezekana, wala hakuna shida. Mfano wa pili ni upande wa kuvaa pia. Sheikh rahimahullah ta'ala alikuwa anajitahidi anapovaa aanze na upande wake wa kulia, kwa sababu ya hadithi ya Aisha ambayo imethibiti. Ndio salama kana yujibu tayammun fi tanauli wa tarajulihi wa fi dhuhuri wa fi sha'nihi kulli. Ndio salama alikuwa akipendekezwa kuanza na kulia ni kwake kwenye kutana nywele, kuvaa na vitu vyake vyote, kwenye udhu wake. Saad Daud, mmoja katika wanafunzi wa Saad ad-Daudi ambaye alimtumikia Sheikh rahimahullah ta'ala miaka 11 anasema khadamtu Sheikha 11 ama, nilimtumikia Sheikh miaka 11. Wa hafidhtu min amalihi wa tatbiqihi sunanan kathira, nimehifadhi katika amali zake na kutekeleza kwake sunna nyingi sana. Kisha akataja mfano unafungamana na mavazi. Sheikh anapovaa hata viatu anaanza na kulia kwake, na akivua anaanza na kushotoni kwake. Kisha akaeleza kisa ambacho kilitokea na Sheikh rahimahullah ta'ala. Mara nyingine Sheikh alipewa kiatu cha kushoto na Sheikh haoni, akasema hapana. Sheikh akarudisha kile kiatu, akatafutia cha kulia, akaanza kuvaa kiatu cha kulia. Tatbiki sunna. Miongoni mwa mambo pia yaliyotajwa ni kuhusiana na sunna ya kutanguliza kufika msikitini na kusali rakaa mbili kwa msafiri anapofika mahala. Rakaa mbili za msafiri anapofika mahala au umerudi kwenye mji wako, jambo la kwanza ni kutafuta msikiti na kusali rakaa mbili, sababu kuna hadithi hiyo ameitaja Imam al-Bukhari na Sheikh rahimahullah ta'ala. Kama ilivyokuwa pia alipokwenda kule Dilam, jambo la kwanza aliulizia rahimahullah ta'ala ni jami, ni msikiti uko wapi, akaenda kusali rakaa mbili kwanza. Huyo aliandika kitabu anasema hadathani Sheikh Abdurrahman ibn Jalal qala inna ash-shaykh rahimahullah ta'ala qadima ad-Dilam asr yawm al-khamis fi shahr Shaban. Sheikh alipofika huko akawa anaulizia msikiti uko wapi msikiti, akaelekezwa akaenda kusali. Na imekuja hadithi katika hilo. Imam al-Bukhari ametaja hadithi kwamba sunna kwa msafiri anapofika mahala kwanza aanze na kusali rakaa mbili, atafuta msikiti mahala ulipo. Lakini pia sisi tunakuwa wazembe. Lakini pia miongoni mwa sunna Sheikh alijitahidi in sahha alhadith kusafiri siku ya Alhamis, na imekuja pia hadithi katika Sahih Bukhari katika hilo, na pia Sheikh alikuwa akitekeleza sunna hii. Miongoni mwa sunna alizozitekeleza Sheikh rahimahullah ta'ala na alikuwa akihifadhi na kudumu ndani yake, ambapo sisi tuna haja ya kufanya hivyo, la aqul asabi baada at-ta'am wa baada al-akl, ni kuramba vidole baada ya chakula, kwa sababu imethibiti hadithi idha akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu bil mindil hatta yal'aqaha au yul'iqaha, atakapokula mmoja wenu akamaliza chakula chake asijifute na kitambara, bali kwanza arambe vidole vyake au amlambishe kama ni ahli yake mtoto wake, fanya hivi kwanza. Hadithi ni sahihi, imeitaja al-Bukhari na Muslim. Sasa Sheikh rahimahullah ta'ala kana yadumu ala hadha, alikuwa akidumu kwenye hili jambo, kwenye hii sunna, akiramba vidole vyake baada ya chakula, akimaliza chakula anaramba vidole vyake Sheikh rahimahullah ta'ala. Baada ya hapo anatafuta maji ya kunawa. Hii pia sunna. Ghafala anha kathiru minan nas, wameghafilika watu wengi, bal wa ana minu, bali mimi nikiwa katika hao. Watu tumesomeshwa zamani hadithi hizi, ana yalaqa asabi'ahu, tukifundishwa hivi, lakini sisi tuko mbali na kufanyia kazi sunna. Na miongoni mwa sunna nitaje mbili au tatu nimalize. Sheikh pia alikuwa akidumu fajri siku ya Ijumaa, anaposalisha anasalisha akisoma suratu Sajda, Alif Lam Mim Tanzil na Al-Insan, hal ata ala al-insan. Fajri siku ya Ijumaa alikuwa akidumu katika hilo, kwa sababu ya hadithi ambayo ya Sahih Bukhari, Tabarani na wengine. Lakini pia Sheikh alikuwa ni mwenye kudumu kuitekeleza sunna ya dua baina ya adhana na iqama, sababu pia kuna hadithi kwamba dua baina ya adhana na iqama la yurad, hairudishwi. Kwa hiyo Sheikh akadumu katika hili. Mwisho kabisa niseme pia sunna, miongoni mwa sunna alizodumu Sheikh rahimahullah ta'ala kuzitekeleza ni sunna ya kupokea hadia, zawadi ya manukato na kurudisha vingine, sababu Mtume salama kana la yaruddu tiban, akipewa zawadi ya manukato harudishi, hakatai. Na Sheikh rahimahullah ta'ala mara nyingine kama alivyoeleza mwandishi sema, qad balaghani anna ahada an-nasi ahda lahu wa akthara, imenifikia baadhi ya watu kwamba walimpa shekhe zawadi, hadia, Na walikithirisha kumpa zawadi. Wakana min dhimni alhadiya tib, na miongoni mwa zawadi alizopewa ilikuwa ni manukato. Fa akhadha tiba wa radda albaqi, akachukua manukato akarudisha baki ya hadia. Lima rawahu Anas, kwa sababu ya hadithi aliyopokea Anas, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu at-tib, salama alikuwa harudishi zawadi ya manukato. Kwa hiyo hili pia ni jambo natakana tujifunze sisi. Kwa hiyo ukitizama maisha ya Sheikh kwa muktasar, maisha yake dawa, amali, kusaidia watu, kufanya kheri, kuwashufaia watu, mpaka imepokelewa shafaa zake kwa masheikh kina Sheikh Al-Albani walipokuwa Urduni huko. Sheikh alipitia na kipindi kigumu, lakini Sheikh akaomba shafaa kuombea watu wapeleke misaada kwa Sheikh, na akafanywa hivyo. Lakini miji mbalimbali, matukio mbalimbali, kule Tunis pia ile kutokea tukio, baadhi ya masheikh na maduati walihukumiwa na idam, kunyongwa. Sheikh akafikiwa na habari kwa mamlaka. Sheikh rahimahullah ta'ala akachukua simu yake akampigia mtawala, na mtawala akampigia kiongozi wa Tunis kwa ajili ya kuomba shafaa. Akamwombea shafaa, akaombea shafaa, na wale mashehe wakawa hawajanyongwa tena. Baada ya kuondoka ile mtawala, baadaye mashehe wale wakaachiwa na maduati wale wakaachiwa. Kwa hiyo shekhe ndio maisha yake yalikuwa hivyo, nafa'u nas, kuwanufaisha watu. Kwa hiyo aliishi katika hali ya kuwa ibada na kufundisha, kufanya kheri, ukarimu, kuwasaidia mafukara, muhitaji, kuwaombea watu wanaohitaji, wawe ni mashehe na matulabi na wanafunzi, na kutabiki sunna yeye mwenyewe, na mambo mbalimbali aliyofanya kazi ya kutuma maduati sehemu mbalimbali kwa ajili ya dawa na kujenga misikiti na khairati mbalimbali. Kwa hiyo tujifunze kupitia historia za hawa maulama wetu, na isiyo tunasoma tarjama zao kwa ajili tu ya kiliwazo na mazungumzo tu fulani, ni kwa ajili sisi pia tuishi kama wao walivyokuwa. Kwa hiyo tutabiki, tusome historia ya maulama na tuishi kama walivyoishi wao. Wallahi itatokea kheri kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo niishie hapa. Allahu waliyu tawfiq. Walhamdulillah rabbil alamin. Siku za mbele tutaangalia tarjama ya mwanachuoni mwingine yoyote, Sheikh Muqbil au Al-Albani au wengine au Ibn Uthaymeen, tutakuwa tunadonoa moja moja hivi. Kama nilivyoahidi kwamba maulama wetu wa sunna inabidi tuwaenzi, tuwazungumze, watu wawajue pia walikuwa wana elimu kubwa, wameshuhudiliwa na elimu na maulama. Billahi tawfiq.